Na barabara kabisa, huku mgomo wa walimu katika shule za umma ukiweza kuingia siku yake ya nne hii leo kote nchini, na pia wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma nao pia wameamua kujiunga katika mgomo huo wakitaka kulipwa nyongeza mishahara ambayo iliahidiwa na serikali mnamo mwaka 2009. Mgomo huo ulioanza na walimu wa shule za msingi siku ya Jumatatu uliungwa mkono na walimu wa shule za upili, na hali inaonekana kuendelea kuwa mbaya zaidi, huku juhudi za kutafuta mwafaka zikionekana kugonga ukuta.
Kujiunga kwa wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma na wafanyikazi kwenye mgomo wa walimu ulioingia siku yake ya nne inaonyesha hamna masomo yanayoendelea kote nchini katika shule za umma na hata vyuo vikuu vya umma. Wahadhiri wa chuo kikuu cha Kenyatta waliandamana ndani ya chuo hicho wakitaka serikali kusikiza kilio chao cha kutaka nyongeza mishahara. Kulingana na wahadhiri wa vyuo vikuu, serikali imekiuka maagano nao na kuwa wangelipwa 300% ya nyongeza yao mishahara ikiwemo marupurupu kulingana na mkataba baina yao na serikali mwaka 2010 hadi mwaka 2012 walipokubali kurudi madarasani baada ya mgomo.
Inaonekana lugha inayosikilizwa katika nchi hii ni ya migomo. Katika mwaka wa 2003 tuligoma, katika mwaka wa 2005 tuligoma, katika mwaka wa 2006 tuligoma. Migomo, migomo, migomo ndio lugha inayosikilizwa na hawa watu wanaojiita watawala wetu.
Wahadhiri wa chuo kikuu cha Nairobi nao walikuwa nje ya madarasa wakikongamana na kujiunga na wenzao kwenye mgomo. Katika maeneo mengine nchini, wahadhiri wa vyuo vya umma wamegoma licha ya ilani za mahakama kusimamisha migomo. Chuo kikuu cha Masinde Muliro eneo la Kakamega, hali ilikuwa sawia na vyuo vingine, huku wanachama wa UASU na UTENSU wakigoma. Wahadhiri walikuwa wakitaka mishahara yao na ile wafanyikazi wengine wa umma ifanywe kuwa sawa, kando na marupurupu kama vile kodi ya nyumba. Wahadhiri pia wamesema kuwa hawatashauriana na serikali kwa mazungumzo hadi pale watakapolipwa. Chuo cha Moi mjini Eldoret, shughuli za masomo na hasa mitihani zilikatizwa kwa ghafla na wahadhiri wanaogoma waliosimamisha mitihani hiyo. Zaidi ya wanafunzi 30,000 walisalia bila wahadhiri wa kuwasomesha madarasani na wahadhiri kuandamana katika barabara zilizoko karibu na chuo kikuu.
If anybody wants us to respect any court order, let that court order come accompanied by what we are demanding. We are not asking for court orders. We are not asking for court sessions. We are demanding that we be given our money. Are we together?
Sawia na chuo kikuu cha Maseno mkoani Nyanza, wanagenzi chuoni walisalia bila kusoma. Hali iliyodhihirika pia katika chuo kikuu cha Kimathi mjini Nyeri. Wahadhiri wamejiunga na mgomo ulioanza na walimu wa shule za msingi siku ya Jumatatu chini ya mwavuli wa KNUT na kufuatiwa na shule za upili za umma hapo jana, walimu chini ya muungano wa KUPPET. Suluhu katika migomo hii ya kitaifa katika sekta ya elimu hadi leo haijapatikana. Nayo tume ya mishahara imetaka kukaguliwa na kuchunguzwa mara moja kwa mkataba wa walimu na serikali mwaka 1997 kuhusu nyongeza mishahara kwa 300%. Aidha, tume hiyo imekashifu mgomo huo na kutaja kinyume na haki za mtoto Mkenya.
We want an evaluation of the ability by the country to meet the demands of the striking workers.
Wanafunzi kutoka kaunti ya Mombasa wamepata afueni kwani wakfu wa Sharif Nasir umefadhili shughuli za masomo ya kibinafsi.
Ni specific kwa watoto walioko katika darasa la 8 na kidato cha 4, form 4 and standard 8. Kwa hivyo tunazungumzia takriban wale ambao kwamba tayari we have already touched their hearts and we are working with them right now is in excess of 2000 students.
Agnes Penda, KTN Leo.